Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa Benki ya NMB na benki nyingine nchini kubaini maeneo ya vijijini zaidi ambayo yanakidhi vigezo ya kuwa na matawi ya benki na kufungua matawi huko ili kurahisisha huduma za kibenki kwa wananchi. Makamu wa Rais amesema hayo leo tarehe 4 Julai 2023 wakati wa ufunguzi wa tawi la benki la NMB Wilaya ya Buhigwe mkoani Kigoma, ambapo amewasisitiza kwa kuanza kutumia hata wakala au matawi ya benki yanayotembea, yani mobile banking services, ili kuokoa adha kubwa wanayopata wananchi katika kufikia huduma za kibenki hususan ni wanaoishi vijijini.
Kazi ya kusogeza huduma za kibenki karibu na wananchi katika taifa letu na hasa vijijini bado ni kubwa sana. Kwa hiyo ninawasisitiza NMB na benki nyingine zote nchini kujitahidi kubaini maeneo ya vijijini ambayo yanakidhi vigezo vya kuwa na matawi ya benki na tuweze kufungua matawi huko. La kama hilo bado halijawezekana, basi kujitahidi tupate mawakala wa benki kwa kuanzia, au kupeleka yale magari yanayotembea, yale ambayo Waha wanaita mobile banking services. Lakini la pili, ni vema sana mnatumia TEHAMA, ndiyo mwendo wa kisasa. Lakini bado gharama za baadhi ya huduma za kidijitali zikiwemo za malipo kwa kutumia kadi Visa ni kubwa, na hii inakinzana na lengo la taifa la kupunguza matumizi ya fedha taslimu ili kurahisisha malipo na kuchochea matumizi na kuipunguzia serikali gharama ya kutengeneza sarafu. Kwa hiyo mmeanza vizuri na huduma kama NMB Mkononi ambayo mmetueleza hapa. Endeleeni kuboresha ufanisi ili kupanua na kupunguza gharama za huduma mnazotoa kwa njia za kidijitali.
Akizungumza kwa niaba ya afisa mtendaji mkuu wa benki ya NMB, afisa mkuu wa wateja binafsi na biashara wa NMB Philbert Mponzi amesema ufunguzi wa tawi hilo la sita la NMB kwa mkoa wa Kigoma unatarajia kurahisisha huduma za kibenki na maisha ya wananchi wa Buhigwe na maeneo ya jirani ambao walitembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, tawi hili la Buhigwe kwa mkoa wa Kigoma ni tawi la sita. Kwa sasa hivi tuna matawi sita katika mkoa wa Kigoma. Tukiwa na imani kubwa linaenda kurahisisha huduma za kibenki na maisha ya wanabuhigwe kwa ujumla na maeneo ya jirani ambao kabla ya tawi hili walikuwa wanalazimika kutembea umbali mrefu. Tawi lililopo karibu kutoka hapa ni Kasulu ambao ni kilomita 30. Na kwa wafanyabiashara kuwa una commute kila siku kilomita 30 tu kwa ajili ya banking ni muda mwingi unaweza kupotea. Kwa hiyo tunaamini tawi hili litaleta faraja kubwa sana kwa wanabuhigwe na wafanyabiashara walioko hapa, kwa sababu wataweza kupata huduma zao kwa urahisi kutoka hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hili tawi litakuwa na huduma zote za kibenki. Kwa hiyo sio tawi ambalo litakuwa labda na huduma hizi hizi hazipo. Huduma zote za kibenki zitakuwepo. Hizi ni pamoja na huduma za kufungua akaunti, utoaji wa ushauri, masuala ya kifedha, mikopo, huduma za kuweka na kutoa pesa, bima, kubadilisha fedha za kigeni. Na tumeona ukanda huu kuna potential kubwa au kuna wingi wa pesa za kigeni. Kwa hiyo wafanyabiashara, wananchi wa Buhigwe wataweza kufanya hizo huduma katika tawi hili lililoko hapa na huduma zingine zote ambazo zinaweza zikastahili zile za kibenki. Na kwenye swala zima la mikopo tumesema wanabuhigwe wachangamkie hii fursa.
Mwenyekiti wa bodi ya benki ya NMB Edwin Mhede amesema benki hiyo inaendelea kutekeleza jukumu lake la kisheria na kisera la kuisaidia serikali kwa kuchangia juhudi mbalimbali katika kufanya mapinduzi ya sekta ya kifedha hapa nchini kwa lengo la kuchagiza maendeleo ya sekta binafsi ambayo imekusudia kuleta mapinduzi ya maisha ya watu kiuchumi na kijamii.
NMB tupo hapa leo Ikiwa ni sehemu ya jukumu letu la kisheria na la kisera la kuisaidia serikali, la kuchangia juhudi za serikali katika kufanya mapinduzi ya sekta ya kifedha hapa nchini. Na kazi yetu imekuwa ni kufanya hivyo kwa lengo la kuchagiza maendeleo ya sekta binafsi ambayo imekusudia kuleta mapinduzi ya maisha ya watu kwa maana ya kiuchumi pamoja na kijamii. Tupo tayari kufanya kazi nzuri na wana Buhigwe. Naomba nirudie, tupo tayari kufanya kazi nzuri kabisa na wana Buhigwe. Na ni imani yangu kubwa kwamba uwepo wetu utaleta maendeleo ya kiuchumi kwenye eneo hili. Tutahakikisha kwamba kila mmoja ambaye anahitaji huduma au suluhisho la kifedha anahudumiwa kwa wakati. Lakini tutahakikisha hata wale ambao wanadhani sio wahitaji, kwa sababu tumesema moja ya huduma itakayopatikana hapa ni kutoa elimu, basi vijana wetu watatoka nje.
Mimi ni Bahati Nlula, Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.